Naendelea kuzungumza na wadau wa mpira. Pembeni yangu hapa nipo na mzee Kipepeo, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Mzee Kipepeo, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sio shabiki, mimi mwanachama wa Young Africans moja, mbili, ndiye mwenyekiti wa tawi la Mwembe Yanga, kiongozi. Tatu, mimi nipo kwenye baraza la wazee wa Yanga makao makuu.
Ndio.
Kwa hiyo niheshimishe basi.
Naongea na mwenyekiti wa tawi la Mwembe Yanga, Young Africans, mzee Kipepeo.
Naam, dhahiri kabisa sana, sina wasiwasi.
Uko vizuri? Uko sawa sawa? Mtaani kelele zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Young Africans kudondosha alama mbili kule Arusha siku ya jana. Mzee Kipepeo, ukiwa kama mzee wa Young Africans, namna ambavyo Young Africans kwa hivi sasa inavyocheza michezo miwili mfululizo, Yanga inaondoka na alama mbili. Kwako kama mzee wa Yanga unaonaje mwenendo wa timu yako kwa sasa?
Asante sana. Kwanza natoa shukurani kwa kuniuliza swali zuri, na nimekusifu kwamba una uweledi katika kuuliza. Nitakujibu kama ifuatavyo. Mpira una matokeo matatu. Katika sheria za mpira kuna matokeo matatu, ikiwa pamoja na kushinda, kushindwa na kutoa draw. Kwa hiyo isionekane kiroja kwa Yanga kutoka draw. Ni vitu vya kawaida na vipo ndani ya mpira, na sio ina maana kwamba kutoka draw basi ndio Yanga eti kadropu kimpira. Hapana, game of chance. Unapopata nafasi ndipo unapoitumia. Kwa hiyo kufika katika hatua ya draw tukapata pointi moja sio ndogo. Yanga huu mwaka wa 4 kama sikosei au wa 5 ndio mabingwa wa Tanzania bara, lakini kuna watu wasiojua mpira, siwajui jina lao, wanadiriki kusema kwamba eti nyuma mwiko, bodi ya ligi iko chini ya nyuma mwiko. Hii tafsiri yake mimi sijaijua iko chini kinamna gani. Hili la kwanza. Lakini mtu yule yule anayesema kwamba nyuma mwiko ndio anaowaongoza bodi ya ligi, ndiye mtu huyo huyo baadaye anageuka anawakosoa marefa. Sasa hapa mimi ninatanganyikiwa, hivi mwenye kosa bodi ya ligi au refa? Hilo la pili. La tatu, mwenye maamuzi kwenye dakika 90 ni nani? Bodi ya ligi au refa? Refa ndiyo anayetafsiri sheria 17 za mpira. Akiwa pale uwanjani na filimbi hakuna anayemwingilia, si bodi ya ligi, si TFF, si CAF wala FIFA. Hawana mamlaka ya kutafsiri sheria ya mpira tofauti na refa. Lakini nimewasamehe watu hawa kwa sababu ninajua mpira hawajui. Sasa siwezi nikawa laumu sana kwa sababu tayari nimeshawajua kwamba hawajui. Na mtu akiwa hajui mwenyewe hajijui kama hajui. Sasa ni lazima atokee mtu wa kumwambia kwamba wewe hivyo unavyosema hujui. Ndo Kipepeo,
Kipepeo, unawaambia hawajui
hawajui.
na kujifunza si vibaya.
Na kujifunza si vibaya. Wanalililia, wanadai eti kule Unguja walipata goli. Goli haliwezi likahesabika kama refa akishasema sio goli. Hakuna mtu ambaye anaweza akatia tena dauti ya kudai eti lile lilikuwa goli. Yatabakia kuwa maelezo, lakini sio sheria.
Mzee Kipepeo, ni kweli Young Africans kwa hivi sasa imeshuka ubora wake?
Yanga Afrika kuanzia sasa ndo anazidisha ubora, sio kushuka. Kwa nini? Toka ianze ligi, toka alipofungwa mwaka jana au mwaka juzi, Na Tabora United au leo tunawaita hawa TAR, sijui TRA, haijafungwa na mtu yoyote tena mpaka hapa leo katika nchi hii ya Tanzania. Sasa hiyo timu unaweza ukailet down kweli? Badala ya kusema hawa ni bora kuliko sisi, bado unailet down. Sasa kama utakuwa unaiteremsha Yanga, hali ya kuwa mifano, muonekano na utendaji upo unajulikana, huwezi ukasema hayo maneno. Na kama ukisema hivyo, ndo maana Waarabu wana msemo mmoja, wanasema man dhalaba nafsa ma yabqa, yani unajipiga wewe mwenyewe alafu unalia, kinakuliza nini? Hivi wanaopita mimi nisimame hapa najipiga yala naumia, yala naumia, watanielewa vipi? Watanielewa vipi? Sasa ndo sawa sawa na hawa ndugu zetu, hawana msimamo, hawastiki katika sehemu moja, tukajua malengo yao nini. Wakifungwa viongozi wao hawafai, jiuzuruni, hatukuwachagua, mnaturudisha nyuma. No. Wakishinda mzuri huyu, huyu ndo kiongozi. La, sasa wapi? Thumma amanu thumma kafaru, hatuwajui wako wapi.
Na wanasema msimu huu wanaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Hayo ni maneno. Sisi hatuendi na maneno, sisi tunakwenda na vitendo. Naweza nikasema nikiwa shamba leo, nikasema shamba langu nitalima mpaka kule stilio, yatabakia maneno tu, lakini nilime. Sasa kulima ndo kwenye kazi. Kwa hiyo mimi siwezi nikaona kwamba eti kusema kwamba ndo tutakuwa mabingwa. Miaka yote wanasema hilo neno, kwetu sio jipya, na kama nyinyi labda mmesahau, lakini kila mwaka huwa wanasema ubingwa wetu sisi ndo bora, sisi tuko namba 5, sisi nini. Wakiingia tunawakunguta. Mwaka huu wametokea puani, chupu chupu, nani asiyoyajua hayo? Chupu chupu wametokea kwa pani. Mungu kawapenda, tunangoja raundi ya pili, hawachomoki, hawatoki. Labda kipepeo Yanga nitoke leo, sina kuhakikishia
Kwenye mechi yao.
kwenye mechi yao na Yanga hawatoki. Watapitia njia gani? Ile ile bahati mbaya.
Wanasema na kikosi kilichokuwa bora hivi sasa.
Kikosi bora kila mwaka wanakuwa nacho, na kama wangekuwa hawana kikosi bora, kwa nini washiriki ligi? Si wangekuwa wanasema sisi hatushiriki kwa sababu hatuna kikosi bora. Timu ukiikuta imeingia kwenye ligi, maana imejiamini. Sasa isiwe kama wewe unapigana na mtu ngumi, akikupiga ya pua unasema kukosa kunipiga ngumi ya pua yule angeona, uliyepigana naye pua hana, mbona wewe ukumpiga?
Ni kweli mzee Kipepelo, Young Africans msimu huu imesajili wachezaji wa kawaida,
Ukisema wa kawaida unakusudia nini?
kwa maana wachezaji ambao hawana msaada wa moja kwa moja kivile.
Mpaka hivi tunapoongea hapa ndapokuambia Yanga ndo yuko juu, waliobakia wote wako chini. Yanga yuko juu. Sasa utamsemaje kwamba hana kikosi bora wakati yeye yuko juu, wewe unaitapika maneno uko nafasi ya 3 sijui ya 4. Sasa wewe kama unaongea mimi nitakusikiliza, lakini sikuelewi. Kwa hiyo Yanga hii, unajua maneno si matusi. Nikitoa mfano ni sawasawa na mkeo unaye ndani na wakati huo mjamzito, na wewe ndio uliompa ule uzito, alafu anakwambia Anisi wewe, hivi kweli inaingia akilini? Wakati huo yeye mjamzito na anafahamu shughuli zako, anazijua. Sasa yale yanabakia kuwa maneno. Yeye kama akisema wewe msikilize, chukua shati lako vaa, nenda. Ukirudi unamwambia mke wangu kaa vizuri, namna hiyo ndio inavyokuwa. Sasa ndio sawa sawa na hawa ndugu zetu, tunawakung'uta lakini wanatuambia hatuna uwezo, wakati sisi tunawachapa. Sasa kazi yao ni kulalamika, malalamiko. Wameshasema Yanga kwa uchawi haiwezekani, wakati wachawi wao ndo tunawaona mpaka uwanjani wanamwaga mimaji, mpaka uwanjani wanamwaga, wanapiga vibiliti moto, nyasi za uwanja zinaungua, mpaka faini wanapigwa kwa sababu ya mambo ya ushirikina. Wameliona shimo lililowekwa pale kwa ajili ya ile kamera, CCTV kamera, Wao wakasema kwamba eti walikuwa Yanga wanafanya ushirikina. Yule mhudumu wa pale uwanjani akamwambia hamna ushirikina. Zile tundu tulikuwa tunataka kuweka CCTV kamera, lakini tukakatazwa na viongozi wakubwa kwa sababu watu wakiingia wana siri zao na nini. Sasa ile wameona aibu. Mwaka jana walikwenda na mbuzi wasiopungua 15. Mbuzi watatu walikuwa na pembe, wanne walikuwa na ndevu, wakakung'utwa. Sasa hawa yani kila wanapotapatapa wanapigwa.